Double H.
Nakusikia.
Najua wewe ni msichana mzuri sana.
Kwa nini? Kuna kitu gani ambako umekiona kwangu?
Najua. Na ndio maana nimeongea. Ila uzuri wako usikufananishe kwamba ukajikuta unajisahau kwamba unaishi na mtu ndani ya nyumba.
Kwani mpaka unafikia kuongea hatua hiyo, kuna kitu gani ambacho umekiona kwangu?
Naona vitu vingi sana.
Kama kipi? Naomba nifafanulie hata hiki kimoja tu.
Usupasta wako wewe najua hauendani na mimi. Unaweza kusema labda najiani, lakini naongea kitu ambacho nahisi kinakuja mbeleni. Kwa sababu wewe mwenzangu ni msanii, mimi sio msanii. Wewe mwenzangu una jina, mimi sina jina. Je, unafikiria kwamba kinachofuatia nini? Hautaungana na wanajina wenzio? Hautaungana na wasanii wenzio?
Nasikitika sana. Yaani sijategemea kama kuna siku moja utakaa utalifikiria hili. Yaani ondoa hofu. Mimi ni wako. Kwani usijiamini?
Najua. Najua sana Double H, najua. Ila kumbuka, kunguru muoga ukuepushe bawa lake.
Yaani kwa hilo mimi yaani nikuondoe wasiwasi kwanza. Yaani mimi hapa kuwa na wewe hajanichagulia mtu wala sijatafutiwa na mtu bwana olewa na yule. Ni mimi mwenyewe binafsi. Ulinitamkia nikakubali. Leo itakuwaje nikusaliti?
Je, Double H, unaahidi kwamba hutaweza kunisaliti?
Sitaweza kukusaliti.
Unaahidi kwamba utaungana na mimi kwenye shida na raha?
Nitaungana na wewe kwenye shida na raha.
Nadhani Double H unajua fika maisha yangu unaelewa. Nakumbuka kwamba nakutegemea sana katika maisha haya. Ukiniacha njia panda, ni nani wa kunisaidia? Ukiniacha gizani, ni nani wa kunimulikia taa? Double H, sitegemei kwamba wewe unaweza kunipoteza mimi. Kwa sababu eti wewe ni msanii, kwa sababu eti wewe una jina. Nakuomba Double H, tulivyokubaliana ndivyo twende hivyo hivyo. Tumekubaliana kwamba mimi na wewe tuzikane kwasi. Naomba basi ikiwezekana tuzikane kweli.
Sawa, mimi nimekubali. Mbona haitatokea hiyo?
Nashukuru kwa kulielewa hili. Nakupenda sana.
I love you.